CJ Martha Koome aamrishwa kushauriwa kujiuzulu haraka iwezekanavyo kuanzia leo. Wakili Mkuu Ahmednasir Abdullahi mnamo tarehe 13 Februari jioni aliibuka tena mtandaoni kwa kumzonga Jaji Mkuu Martha Koome kufuatia mkutano wake wa hivi punde. Akizungumza kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, SC Ahmednasir alifahamisha CJ Koome kujiuzulu akidai aliibiwa nafasi hiyo na utawala uliopita. Kulingana na taarifa yake, baada ya kufuzu kwa darasa la 118 na kufaulu, CJ Koome anadaiwa kuwa hana sifa za kufanya kazi hiyo. Zaidi ya hayo, mchujo hakuridhishwa na uwezo wa kuzungumza wa CJ Koome na hivyo akahimiza kujiuzulu haraka iwezekanavyo. Nikinukuu, Ford Foundation na Bwana Darren Walker lazima wafahamu vyema kwamba mahakama ya juu ya Kenya ni mahakama mbovu isiyofaa kwa makusudi na iliyoiva kufutwa. Nimesikitishwa sana kuwa kama CJ ambaye aliibiwa ofisi na Uhuru regime ulihitimu mwisho katika darasa lako nambari 118 katika darasa la 118 na digrii ya kufaulu na hana sifa kabisa ya kazi hiyo katika mahojiano yako ya CJ, aliandika. Nikirejelea chapisho mtandaoni, the earlier you resign the better. Nazidi kunukuu, bodi ya vetting pia ilisema huwezi kuandika au kuwasiliana kwa usawa. Una ujasiri wa kuwapotosha Ford Foundation na Bwana Walker na kuzungumzia mahakama kwa maana ya kawaida kwamba mahakama za juu zinatathminiwa na kusifiwa katika sehemu nyingine za dunia. Kadiri unavyojiuzulu mapema ndivyo bora zaidi. Ninakusihi sana mheshimiwa, ujiuzulu ili mahakama na mahakama zisiangamizwe na uzembe wako, aliongeza. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata, kushiriki na kuacha maoni yako katika sehemu ya maoni hapa chini ili kusasishwa juu ya habari zetu.